Akapatikana mwanadamu Kristo Yesu ambaye aliweza kumrudisha mwanadamu katika upendo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na Yesu alipokuja alidhihirisha upendo wake katika maisha ya wengi. Kuzaliwa kwa Yesu kulikuwa kwa ajabu. Mariamu alikuwa ameposwa na Josefu. Na wakati alipokuwa ameposwa na Josefu, kabla hata aolewe na Josefu, ni Yusufu. Joseph ni English. Na alipokuwa ameposwa, Yusufu akagundua huyu mwanamke ni mjamzito na mimi sijalala naye. Na kawaida iliyopo mwanamke ni alale na mwanamume ndo afanye nini? Apate ujauzito. Sasa inakuwaje huyu? Basi inaonekana huyu ni mwasherati. Yusufu akaamua kujiondoa kwa siri. Lakini Mariamu yeye alijua, maana malaika alipomtokea alikuwa peke yake, na akamwambia, wewe mama uliyebarikiwa kuliko wanawake wote, umepata neema mbele za Mungu, utamzaa mtoto. Na Mariamu akajiuliza, itakuwaje na mimi sina mume? Malaika akamwambia, Roho wa Mungu atakufunika, atakuja juu yako na atakufunika, na utapata mimba na utazaa mtoto, na jina lake mtamwita Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Natumai tunajua hadithi ya Yesu vile kuzaliwa kwake kulivyokuwa na mpaka alivyokuja kuzaliwa. Na akalelewa maisha kama wewe na mimi tu. Lakini cha ajabu ni kwamba Yesu alikuwa mtoto wa kipekee. Alipofika miaka 12 akatamani kwenda katika nyumba ya baba yake. Na walipokuwa katika nyumba ya ibada wakienda kumtolea Mungu sadaka, yeye akashughulika na mambo ya baba yake sana mpaka akasahaulika. Wazazi wakaenda. Biblia inauliza katika kitabu cha Isaia, je, mwanamke anaweza kumsahau mtoto wake anayenyonya? Na hapo hapo inaendelea inasema kwamba yes, mwanamke anaweza kumsahau, lakini Mungu hamsahau mtu wake. So wakati ambapo Mariamu na Yusufu wameanza safari ya kwenda nyumbani, mwendo wa siku tatu,
Anasahau na mtoto.
mwendo wa siku tatu inamaanisha kwamba umati ulikuwa mkubwa, na kwa sababu umati ulikuwa mkubwa na walikuwa wanatumia njia moja, so yeye wao wakafikiria yuko humuhumu tu katika kutembea na marafiki zake, watoto wenzake.
Amen.
Wafike mahali sasa kila mtu anaingia kwao, barabara ya kwenda kwenu. Kama hivi sasa tunaposafiri, wenye tunaenda Western, tunaenda wapi, tunaenda wapi, sisi wote tunapitia hii barabara ya kwenda Voi. So tukifika pale Voi ndio sasa tunaanza kuchagua, wengine wenye tunaenda Taveta tunanyorosha, wengine wenye wanaenda Nairobi na huko hivyo. Sasa wamefika mahali kila mmoja anaingia kwao kwao kwao. Wazazi wakigeuka, ha? 3 days hakuna mtoto. Waanze safari nyingine tena ya kufanya nini? Kurudi hekaluni. Wanaporudi wanafika pale na wanamuita, mbona umetutesa? Mbona umetughadhabisha wazazi wako? Anaambia, wazazi wangu ni hao watu wenye wanasikiza neno la Mungu hawa mnawaona. Yeye alianza kujiidentify na mapema kwamba kile alikuwa amekuja kufanya hakikuwa cha kawaida. So akaanza kusimamia laini yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ikaendelea hivyo mpaka tukaona kwamba alipokuwa mtu mzima akachagua wanafunzi na akaishi nao na mpaka siku ile ya kusulubiwa akaenda msalabani. Anamwaga damu yake, anapitia machungu mengi, dhihaka nyingi kwa sababu ya kumkomboa mwanadamu. Mi hutamani sana kumjua huyu mtu, hutamani sana. Sijui kama wewe huwa unatamani, lakini mimi huwa tamanio la moyo wangu nikaweze kumjua huyu mtu, upendo wake uko vipi, yani kiasi ya kwamba anaweza akanipenda mimi kuacha utukufu wote, enzi yote na mamlaka yote, aje kwa sababu ya mtu kama mimi. Bwana Yesu asifiwe sana.